Mpenzi mtazamaji wa TMC TV, ni kusalimu, karibu tena kwenye kipindi chetu ambacho kinakuwa kinakuletea mfululizo wa matukio mbalimbali ambayo yanajiri katika maonesho haya ya Nanenane mjini Morogoro. Kuungana pamoja na mimi siku zote ambazo kutakuwa tunakupa matukio mbalimbali yanaendelea. Mimi ni mtangazaji wako Eda Mmari. Nikukumbushe tu kwamba leo ni siku ya tano katika banda letu na tumetembelewa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Temeke katika banda letu, ambaye pia amekuja kujionea mambo mazuri ambayo yanaendelea katika banda hili. Basi nimpe nafasi aweze kuongea yale ambayo ameyaona na ambayo tunaendelea kuyatekeleza kama wilaya. Karibu Mheshimiwa.
Asante sana. Kwanza ni leo ni siku ya tano mfululizo katika maonyesho haya. Nimeona mambo mazuri sana ambayo yapo kwenye hili banda la Temeke ambalo ningependa kuwaalika wale wote wanaokuja banda hii waje hapa banda la Temeke wajionee mambo mazuri, mambo yanayokidhi kauli mbiu yetu ambayo inasema wekeza katika kilimo, mifugo na uvuvi kwa maendeleo ya viwanda. Mambo gani wanakuja kuyaona hapa mazuri katika yanayolingana na kauli mbiu? La kwanza, tunacho kiwanda kizuri cha viatu, mikanda na sendo. Ni kiwanda ambacho kinatumia ngozi yetu halisia. Ni kiwanda ambacho kinatumia ngozi zetu halisia na wala sio hivyo. Ni vijana wanatengeneza vizuri, ni vijana wana kiwanda vizuri, ni vijana ambao wana ukiingia kwenye banda utawaona, njoo waone hao vijana wako ndani ya Temeke, wapo ile kata ya Toangoma. Ni vijana wazuri. Njoo ujionee kiwanda cha viatu kizuri na cha kisasa. Hii ni katika kutimiza kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais kwamba sasa tunataka tuwe na viwanda vidogo vidogo na viwanda vya kati akifikapo hiyo mbili. Kwa hiyo vijana wako vizuri sana. Lakini la pili, njoo kwenye banda hili utajionea namna na jinsi yale mazao ya kilimo, kilimo kilichopo kinavyotumika kukipa thamani, kukiboresha thamani yale matunda. Hapa kuna viungo mbalimbali vinavyotokana na kilimo. Kwa hiyo yako vipandwa vizuri hapo, kija utaona vile viungo vizuri vya chai, utaona hapa kuna mesindika yale matunda ya maembe na kuna karanga ameziboresha, amezipa thamani zaidi. Kwa hiyo utakuta viungo vingi sana vinavyotokana na kilimo. Kwa hiyo ukija hapa utapotea. Lakini kubwa zaidi, na hii ndio wito, ni swala la mpango wetu wa TASAF. Tunajua kwamba kuna zile kaya za mazingira magumu, kaya maskini ambazo zinawezeshwa na TASAF ili waweze kujikwamua baada ya mradi huu fezi hii kuisha, waweze kusimama kwa miguu yao. Na mimi nimeona hapa, nimeridhika kwa sababu ile hela ndogo wanayoipata ya TASAF wameweza kuanzisha biashara ndogo ndogo, wameweza kuwa na kiwanda kidogo, wanasindika karanga, wanafanya biashara zingine ambazo wanatengeneza mapambo mbalimbali kwa kutumia ile hela ndogo ya sasa. Na kikubwa zaidi ambacho sasa tunakifanya, na niombe wale wote waliopo ndani ya wilaya ya Temeke, wale wanaofa wa TASAF, wanatakiwa sasa mara baada ya mradi wa TASAF kuisha, wanatakiwa wasimame wenyewe. Kwa wamoja wanatakiwa waunde vikundi vya zile kaya ambazo nani, ili ziweze kuuza vikundi, waweze kusajiliwa, na baadaye upo taratibu mzima wa kwamba sasa watapata mikopo na taarifa ya mikopo ya manispaa kwa vikundi vile watakuwa wanaendelea. Kwa hiyo kila kaya ninaishauri ndani ya wilaya Temeke inayonufaika na TASAF waunde vikundi ambavyo baada ya mradi huu kuisha, fezi hii kuisha ambayo inategemea kuisha Disemba mwaka huu, waweze sasa kusimama kwa mikono yao, kusimama kwa miguu yao, ili waweze kuendeleza maisha, waendelee kusomesha watoto, waendelee kujikimu.
Yaani waondokane na umaskini ambao TASAF iliona kwamba tuna katika ugumu huo. Kwa hiyo niombe sana Watemeke wote wanaofanya TASAF waunde vikundi, watumie vizuri hizo hela, waje wajifunze Temeke tunafanya nini kufuatia TASAF. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante, nashukuru sana Mheshimiwa kwa maneno mazuri ambayo umeyasema, na pia nikukumbushe tu mtazamaji kwamba haya ambayo ameyazungumza Mheshimiwa DC yanafanyika ndani ya Temeke. Hakuna hata kitu kimoja ambacho unaweza ukakikuta nje ya hapo, na yote haya yanatokea kwa sababu ya uongozi mzuri. Viongozi wetu wamekuwa wakitusimamia, wamekuwa makini katika kuangalia jicho kwa jicho yote ambayo yanatekelezeka au Mheshimiwa Rais ameelekeza kwa ajili ya wananchi wetu. Labda nirudi tena kwako Mheshimiwa DC, kuna watazamaji ambao wako majumbani au wako mbali na Morogoro, wanashindwa kufika au walitamani waweze kufika, na nao unawaambiaje kwa ajili ya maonesho haya ya Nane Nane?
Mimi niombe wale wote walio ndani ya Morogoro na hata nje ya Morogoro wajitahidi waje wafike kwenye banda hili, pamoja na kuona kazi zinazofanywa ndani ya wilaya ya Temeke, lakini vile watajifunza na baada ya kutoka hapa watapata elimu, watapata maarifa, na wenyewe itawawezesha kwenda nyumbani kutumia kile watakachojifunza hapa kuendesha maisha yao. Nadhani wafike ili waweze kujifunza. Hata kama huna hela cha kununua hapa, njoo, hutaondoka mtupu. Lazima kichwani mwako utaondoka na elimu itakayokusaidia hata baada ya Nane Nane. Nacho ndio maana hasa ya Nane Nane, kwamba watu hujifunza Nane Nane, baada ya Nane Nane unajua Nane Nane nyingine, huo umeshachukua knowledge, umeshajua kinachofanyika, umeshaanza kutengeneza nyumbani kwako. Ile nane inayofuata ikusaidie kwamba kama ulikuwa unaweza ukatengeneza viungo pengine 10, vichupa 10, basi kupe nafasi utengeneze vingine 20, fika hapo Nane Nane nyingine. Hii ndio hasa maana ya karibu banda la Temeke, uweze kujifunza mambo mengi, ukipatia bidhaa muhimu sana kama nilivyosema. Asante sana.
Asante na kushukuru sana kwa kutembelea katika ofisi zetu za TMC TV hapa Nane Nane Morogoro. Nikutakie kazi njema na wakati mzuri sana katika safari yako pindi utakaporejea Dar es Salaam. Basi mpenzi mtazamaji wa TMC TV, endelea kuwa pamoja na mimi katika kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika maonesho haya, na zaidi kabisa ni kuoneshe yale mambo mazuri na ya ajabu na ya kupendeza katika maonesho haya kupitia banda letu la manispaa ya Temeke. Asante.